Twenzetu kileleni, of course leo ndo siku yenyewe ambapo wasanii pamoja na waigizaji na viongozi mbalimbali wa serikalini tunapanda mlima Kilimanjaro na lazima tufike kileleni, na hapa niko na rais wa Manzese. Ni aje Madee?
Kabla ya yote kwanza we Amini njoo, namuona huyu hapa huyu. Usa kwa mchumba Elina zamani.
Yeah.
Umeachwa?
Brother anasemaje? Sijamuelewa.
Umeachwa?
Yaani kuachwa vipi?
Ah, endelea.
Bwana umejiandaje Madee?
Bwana, mimi nimejiandaa vizuri kuanzia kisaikolojia mpaka mwili kwa ujumla, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa niko nacho mwezi mzima nyuma.
Yes.
Kwa hiyo tayari nimeshajiandaa. Yeah.
Okay. Tuliona pale mkuu wa RC Kilimanjaro Mghwira alikusifu kidogo akasema sikujua kama kuna rais wa Manzese. Ulipokeaje ile kauli?
Mimi ni kati mama kwanza pale ni kati ya viongozi ambao mimi mwenyewe nilikuwa nawapenda. Unajua hata nilivyoingia pale, unajua nilichelewa kidogo. So nilivyoingia pale yani nilikuwa nia yangu nikasalimie meza nzima, lakini nilivyomuona tu mama, huwezi amini. Yani kuna moyo fulani ulinipiga pafu, nikarudi nyuma. Ikabidi tu nikakae. Kutokana na historia yake kwenye siasa. Alikuwa chama kingine, lakini Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli hakuangalia yale masuala ya uvyama, akampa wadhifa ambao ndo sasa hivi tupo hapa sehemu yake, tumekuja kupanda mlima ambao uko kwenye mkoa wake. So hicho peke yake nilifarijika kuona kumbe kwa mkoa wa Kilimanjaro anatambua kuna mtu anaitwa Rais wa Manzese.
Unavyoona wasanii na watu wengine maarufu Tanzania wanaenda kutalii nje, unapata picha gani kwenye jamii yetu?
Nafikiri zile mambo tulifanyaga zamani ni ulimbukeni fulani ambao tuliufanya kipindi cha nyuma. So ukimwona mtu anafanya kwa kipindi hiki cha sasa hivi, basi huyo sisi tunamuita mtumwa wa fikra, kwa sababu anashindwa kufikiria kwamba hata kwenye nchi yake kuna vivutio vingi ambavyo angeweza kuvitembelea bila kutumia gharama kama ambazo amezitumia kule nje. Kwa hiyo sisi huyo tunamuita mtumwa wa fikra. Tunataka tuitoe hii kwa kipindi hiki cha sasa hivi, na tunaona watu wamehamasika kwa kiasi cha juu sana toka Mheshimiwa John Pombe Magufuli amchague Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Tunaona ile kasi ambayo alikuwa anaitaka Mheshimiwa Rais Kigwangalla anaenda nayo vizuri, anaenda nayo sawa. Ukiacha tu kupanda mlima Kilimanjaro, tunaona tumeshatembelea mbuga tofauti ambazo mimi nilikuwa nazisikia, nazisoma, naziandika toka niko darasani. Lakini huwezi amini kipindi hiki ambacho ameingia Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla nimeshazitembelea zote. Kwa hiyo tunaona kasi ambayo wananchi kwa sasa wako nayo. So tukiendelea miaka miwili mitatu baadaye, nafikiri hakuna Mtanzania ambaye atabaki nyumbani akisema kwamba yeye hajawahi kupanda mlima Kilimanjaro.
Okay. Turudi kwenye muziki. Wewe Madee, toka enzi unasifika sana kuandika mistari ambayo inakuwa ya hip hop lakini na mafumbo sana. Na juzi kati tumeona ROSTAM nao wameachia ngoma yao lakini very controversial, mistari ya kuficha ficha. Pengine ile hip hop watu wengi wanasema kwamba hamui wa wazi. Kwa nini msio wa wazi tumkataja watu? Kwa mfano ulishi kusema yule Rastafari wa Morogoro mwenye rasta nyekundu.
Nafikiri sanaa ya hip hop imeelekeza sana kwenye kusanifu. Unajua ninapozungumzia kusanifu, yani mimi naweza nikataja kitu then wewe ndo ukakitafsiri. So ukikitafsiri vibaya ni wewe ndo una tatizo. Ukikitafsiri sawa, mimi naweza nikakukwepa pia nikakwambia mimi sijasema hivyo. Nafikiri hip hop ndo iko kwenye misingi hiyo. Ukimwona mtu anakwenda live moja kwa moja kumtaja mtu mpaka jina sijui ni nini, mpaka mtoto anakuwa anagundua, hiyo sio hip hop, tunaita ni taarab. So sanaa ya hip hop maana yake ni kutengeneza mashairi sanifu. Nafikiri ndo kitu ambacho kinatumika sana kwa wanamuziki wa hapa nyumbani wa hip hop. Wachache sana ambao wanakuwa wako directly, alafu wanakuwa wanasifiwa kwamba hey, kamchana sana nini nini. Ile sio hip hop, ile ni taarab. Lakini ambacho ametumia nafikiri ROSTAM unaozungumzia, nafikiri ile ndo sanaa, ile ndo sanifu. So ukijistukia wao wana uwezo wa kukukwepa. Sisi hatuja kusema wewe. Yeah.